Sema karibu tena katika kipindi chetu Darasani. So Darasani ni kipindi ambacho tunafanya hapa every week kujifunza vizuri maandiko, kujifunza Mungu kwa kuzingatia kanuni sahihi za tafsiri za maandiko. So tunalenga kufanya uchambuzi yakinifu hata kufika kuelewa au kupata ufahamu kwa neno la Mungu. So ni kipindi ambacho tunakuwa na ni Bible study, tunakuwa na kusoma sana na kufikiri na kujaribu kuhusisha akili zetu kuona kutoka katika maandiko kile ambacho kinazungumzwa. So tumekuwa katika wiki hii tumekuwa na somo ambalo ni nani mwanzilishi wa vita. Kwa nafikiri ni session ya tatu na bila shaka ni ya mwisho kama tulivyozungumza kwenye session iliyopita kwamba tutakuwa na session nyingine ambayo tutamalizia mfuatano huu wa nani mwanzilishi wa vita. Kwa kama ikiwa ni mara ya kwanza unapata kuwepo katika darasa hili, au kama unafuatilia mtandaoni na ni mara ya kwanza unakutana na darasa hili, maana itakuwa hekima kama utaenda kusikiliza kwanza sehemu ya kwanza, ya pili, alafu then unaendelea na hii ya tatu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale tunayojifunza leo yana msingi kutoka katika yale ambayo tayari tumefanyaje, tumejifunza kwenye sehemu ya kwanza, ya pili. Kwa wanasema hekima ya kawaida kabisa ya kujifunza, huwezi ukaanzia sura ya mwisho au kwenye hitimisho. Pata kusoma kitabu upate kuelewa vizuri, maana yake you have to go back to introduction, utangulizi, then chapter 1, sura ya kwanza, ya pili, ndipo unaendelea mbele. Kwa kama ambavyo ni ndio hekima katika usomaji wa maandiko yoyote au kitabu chochote duniani, basi vile vile hata katika kujifunza masomo ambayo katika mfuatano mtu anabidi aanzie sehemu ya kwanza. Amen. Kwa tunaomba na kupokea kwamba tena wakati huu na leo tunaweza kupokea msaada wa Roho katika utu wetu wa ndani, macho yetu kutiwa nuru zaidi na zaidi, kupata kuona neno la Mungu kama lilivyo kwa usahihi wake katika scriptures, lakini kupata umuhimu na maana na mantiki ya mambo ambayo tunajifunza na kufanya study katika maandiko kwenye maisha yetu. Tunaomba na kupokea kwamba hakuna makosa katika kujifunza kwetu, hakuna makosa tunavyosikia, tunasikia kwa usahihi, tunaelewa kwa usahihi inavyotakiwa. Tunaomba kwamba tunajengwa, tunafaidiwa na tunatazama vile Baba anavyotazama katika neno lake na Kristo anatukuzwa. Amen. Hallelujah. So tulisema kwamba maana katika session iliyopita tuliangazia mambo kadha wa kadha. Tulikuwa tunamulika hasa kwenye vita vya Israel. The wars ama background ya vita vya Israel. Tukaangazia kwamba kwa nini Israel walipambana vita. Tukasema tunaweza kutrace back, tukarejea kutoka kwenye ahadi ambayo Mungu alimpa nani? Ibrahim na vizazi vyake Isaka, Yakobo, ambavyo hiyo ahadi maana yake Israel wakawa nayo kama wazao au mbegu ya nani? Ya Ibrahim, kwamba watairithi nchi inaitwa Kanaani. Kwa tukapita kwa wao walipofika Kanaani, tukaweza kugundua kwamba they took it wrong, wakaelewa vibaya, wakafikiri kwamba ufalme wa Mungu ni modi yake ya kukua na kuongezeka ni kwa njia ya fujo au violence, coercion, mabavu kwa mataifa mengine, kuwatiisha kwa nguvu, kupigana vita, kushinda ili uweze kuongeza ufalme. So walishindwa kuelewa modi ya ufalme wa Mungu ambao Musa aliiweka wazi katika maandiko, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 17 tumekuwa tukisoma pale, lakini alivyoweka wazi katika modi ya nani? Ya mfumo au mtindo wa Melchizedek, pattern ya Melchizedek katika kitabu cha Mwanzo sura ya 14. So these scriptures you need to understand, to know of course, to remember them by head. Modi ya ufalme wa Mungu wa Melchizedek, Mwanzo ngapi? 14, si ndio eh? And then maelekezo kuhusiana na mfalme katika Israeli, Kumbukumbu la Torati ngapi? 17. You need to have it in your mind. Yani hata usiku ukiamshwa tu, okay, Wapi unapata maelekezo ya mfalme katika Israel? Kumbuka tu ni Kumbukumbu la Torati 17. Wapi unapata mode ama kielelezo cha ufalme wa Mungu? Katika mtu, maana kuna Melkizedek story unaikuta kwenye Mwanzo ngapi? 14. Isn't it? Tuko sawa eh? Ni sahihi eh? Kwa hiyo unapata kujua kwamba ufalme wa Mungu ni kwa utumishi. God's kingdom ama reign, ufalme wa Mungu unaendelezwa, unakuzwa by service. Kwa hiyo tunakuwa na taifa la makuhani, wafalme na makuhani. Kwa servant leaders ama tunasema servant kings. People or men who reigns by service. Kwa they expand, wanakuza ufalme wa Mungu kwa njia ya huduma na sio kwa vita. So tunakumbuka kwamba somo letu linasema nani mwanzilishi wa vita. So tuko kuchunguza kuona je, Mungu anahusika kama mwanzilishi wa vita katika maandiko. Sababu tuna wengi wameiacha imani ya Mungu leo kwa kuona kwamba Mungu huyu ni mwovu sana. Wakisoma vita katika vitabu vya Waamuzi, wakisoma vita katika vitabu vya Wafalme, vita katika historia ya Israeli, then wanasema if God is this evil, inawezekanaje huyu Mungu hatutaki sisi kuwa watu wema, etc. etc. So we want to learn more about our God. Kwa sababu hiyo inatufanya sisi tuimarike katika imani ya Mungu wetu na kuwa watu bora, kwamba tumechukua asili yake. Sababu kama Mungu huyu anakaa ndani yetu na ni Mungu ambaye anashika mapanga na kuchinja watu, who knows, siku moja unaweza kuamka na hiyo inspiration ukaanza kuchinja watu, ne? Kwa jina la Mungu. So kuna watu of course najua wanachinja na kufanya vita kwa jina la nani? La Mungu. Na they know they are doing him service. Wanajua wanamtumikia Mungu kwa sababu wanaona ni Mungu wa vita, ni Bwana wa vita, na they can give you scriptures. Lakini wanakupa maandiko ambayo hayakuelezewa vizuri ama hayakueleweka sawa sawa kwao. Kwa Biblia ni kitabu ambacho kinatakiwa kusomwa vizuri na kisomwe chote ili kupata context ya mambo yake. Ulimwengu walioishi hawa watu ni ulimwengu barbaric. Barbaric world. Na tumeona mara kadhaa kwamba Mungu aliaccommodate utamaduni wao. Hakuwa na namna, ni permissive will. Wakati anatafuta kuperfect plan yake ama kufanya mpango wake kutimia duniani, alitembea nao katika tamaduni zao hivyo hivyo. Kwa vita katika siku zao was the order of the day. Wars, fightings, violence, the rule of the jungle, that was their lives. Yaani hao ndio ilikuwa maisha yao. Yaani huku leo ukisikia kwamba labda Wanyakyusa wanapigana na Wahehe, unaanza kushangaa kweli. Hii vipi yani itokee vita ya Wahehe na Wanyakyusa au Wakurya na Wasukuma kule kanda ya Ziwa au sijui watu wa nini na nini. Lakini in those days makabila kuinuka kupigana na kabila lingine, taifa kuinuka kupigana na taifa lingine, hiyo it was normal. Ni maisha, yani huwezi ukaona kama ni kitu cha ajabu. Miungu vitu kwa watu wanapigana, kila mmoja anatumia mungu wake kwenda kupigana. Battle, wars and whatever. So it means hii namna iliweza kuwa na nguvu sana. Ufikiria mataifa yote ya dunia yanaishi hivyo. Kwa maana yake kwa Israeli walihitaji kwenda extra mile kuweza kusikia sana sauti ya Mungu. Kwa sababu influence iliyoko inawazunguka ni nini? Ni kubwa sana. Na Mungu anawaambia kwamba ninyi mtakuwa taifa tofauti na mataifa yote haya. Taifa takatifu, mtakuwa tunu kwangu. Taifa takatifu la mafalme na makuhani. Maana yake sio watu wanaoenenda kama hivyo. Sasa ninyi mtakuwa hivi. Mfalme wenu atakuwa hivi. Hapa sasa msijifanyie kama mataifa. Yaani maana yake Moses saw it. That man was a prophet and very accurate in his prophecies. Akawaandika akasema hawa watu hawa wanaasi niko nao hivi. Wakifika huko ambako wanaenda na mimi siko, mambo yatakuwa ya moto sana. Akawaandikia pale guidelines za mfalme. And they did the same thing. Wakati wa Samueli wanamwambia Samueli, tufanyizie mfalme kama mataifa mengine. Yaani wewe umeitwa kuwa tofauti na mataifa mengine. And explicitly unasema kabisa kwamba tunataka mfalme tofauti, yani kama nini mataifa mengine. Maana yake unakataa ule kutengwa kwako. Unalikataa neno la Bwana, unataka uwe kama mataifa mengine. Ndio maana Mungu akamwambia Samueli kwamba hawa watu hawajakukataa wewe brother. Hawa watu wamenikataa mimi nisiwe mfalme kwao. Kwa wasikilize kwenye neno. So that was a permissive will. Kwa maana yake na matokeo yote aliyopata, sasa mfalme anayemtafuta ni mfalme atakayewaendesha, atakayeongoza kwenye nini? Vita vyao. Kwa maana yake matokeo yote yaliyotokea ni permissive. It's not the perfect will of God. Sio mapenzi ya Mungu makamilifu.
Do you understand? Si kama tunaipata hii vizuri. Kwa sababu hii ndio basic ya kuweza kuelewa mambo yalivyo katika maandiko haya, ambao ni vizuri sana sisi kuweza ku scrutinize na kuona kwa karibu kwamba nini kilikuwa kinatokea. So tukasema kwamba katika session hii tutaangazia kwamba tutakuwa tunaangalia je, hawa Israeli walifanya mauaji ya kimbari katika vita vyao? Kwa sababu moja, hii ni mambo pia ambayo yanalalamikiwa duniani na watu ambao wanatafuta haki katika Mungu huyu. Sasa Mungu wa Israeli, okay, afu alikuwa anaua, anachinja wote, wanamalizia. Yani inakuwa namna, you see? Na unaweza kukutana na maswali kama haya, na tunasema kwamba muamini anapaswa kufahamu ili aweze pia kuwa na effectiveness, ufanisi katika kuelezea imani yake kwa watu wasiomjua Mungu. Sababu watu watatumia kitabu chako hicho hicho kukuonyesha kwamba your God is crazy. Isn't it? Your God that you serve is crazy. Wengine watakwambia Mungu aliletwa na wazungu. Unajua kuna imani moja ya watu wanajiita Waafrikana, sio watu nini. Imani ya watu fulani hivi ambao hawajui wanachokiabudu. Kimsingi wanasema tunapaswa sisi wa Afrika tuiabudu dini yetu ipi? Yaani swali linakuwa ipi? Oh, dini za babu zetu zipi? Mizimu yetu. Aha, okay. So, kwa nini wewe usiendelee basi kuabudu mizimu? Maana wanahangaika kweli na imani nyingine badala ya kupropagate imani yao ambao wanaona ni sahihi. Hakuna mtu aliyemzuia mtu kuabudu mizimu yake. Nobody. Kama unataka kuabudu mizimu yako, you can do that. Lakini kila wakati utaona wako na attack na unasema hizi imani zilizokuja na meli, imani zilizokuja na ndege, imani zilizoletwa na Mungu wa wazungu. Injili haikuwahi kutoka, haijawahi kuwa na chimbuko kwa watu walioko Amerika ama watu sio walioko wapi. The gospel iko wazi kabisa kwamba Injili ilihubiriwa na Kristo, akawaambia na kuagiza mitume wake wakafanya mataifa kwa nini? Wanafunzi. Wanafunzi wa mitume wakaendelea kupeleka nini? Injili. Injili ilifika hata Kush kabla ya kufika huko kokote ambako kunaonekana ndio wameleta injili huko. Kwa the fact kwamba wanafunzi wengine watu waliojua imani ya Kristo Ulaya wakafa wa missionary kuja huko haimaanishi kwamba ni imani ya watu hawa. Haya, wengine watasema imani sijui ya nini? Hii ni imani ya nani ya Mungu ya Mungu wa Ibrahim, ya nini wanasema ya Wayahudi. Sio imani ya kwetu, ni imani ya Wayahudi. Nasema dini anasema hizi Wakristo na Ukristo na Uislamu ni dini mbili za watoto wa Ibrahim. Ni dini za watoto wawili wa nani? Wa Ibrahim. There's nothing more stupid than that statement, nafikiri. Kwa sababu wanasahau, wengine wanasema maandiko haya ni ya Wayahudi, ninyi mmeyavamia tu. Wanasahau kwamba ahadi nani habari nini. Habari zilizoandikwa katika maandiko hazikuwa kwa ajili ya Wayahudi peke yake. Si ndio eh? Zilikuwa ni kwa ajili ya ulimwengu wote. Kama tunavyosema, tumeweka tunajifunza kwamba Ibrahimu hakuwa Myahudi, alikuwa mtu tu katikati ya mataifa. Yaani maana yake ni kama vile ambavyo ingewezekana kwamba mtu mmoja Tanzania Mungu akamchagua kupitia yeye afikie watu wote. Anampa message. Sasa huyo mtu kama anaongea Kisukuma, maandiko yatakuwa katika lugha gani? Sasa sometimes kuna watu wana claim vitu ambavyo havieleweki. Wewe unakomaa kwamba ni ya lugha yenyewe ya Kiyahudi, ni ya Wayahudi. The issue is not a language. The issue is who is speaking. Si ndivyo eh? Nani anasema? Anayesema ndio muumbaji wa mbingu na nini? Na nchi. Ameanza na mtu, hawezi kuanza na mataifa yote. Hakunaga hiyo strategy. God is a strategist. Huwezi ukaanza kazi unataka kufikia, yani wewe unaanza na unawezaje kuanza na wote? You start somewhere to reach somewhere. Kwa sababu hao uliowatengeneza sio robots, umewatengeneza ni human beings, wana utashi. So it means kazi yako ama tuseme ufalme wako unaendelea kutoka point moja kwenda nyingine hata dunia nini yote. So he chose to start with one man, Abraham. Adamu hakuwa Myahudi, Enoko hakuwa Myahudi, Nuhu hakuwa Myahudi, na mataifa mengine yote kabla Ibrahimu hawakuwa nini? Wayahudi. Plus Ibrahimu mwenyewe. Kwa maana yake Kama Nuhu sio Myahudi, huwezi ukasema kwamba huyu ni Mungu wa Wayahudi. Kama Adamu hakuwa Myahudi, huwezi kusema huyu ni Mungu wa nini? Wa Wayahudi. You see? But anajianzishia taifa moja Israeli, anasema na ili lifikie mataifa mengine. So you can see culture ya watu hawa ambao wanatumia itaonekana effect yake. So that's why ndio katika fundisho hatudili na culture ya Wayahudi, tunadili na elimu ya Mungu ni nini. So tunaacha utamaduni, tunachukua elimu ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu Mungu, elimu ya Mungu sio utamaduni. Neno la Mungu sio utamaduni wa watu, ni utamaduni wa ufalme wake. Haleluya. Tuko pamoja eh? Kwa watu watapiga kelele, hizi ni maona sijui nini, Mungu wa wazungu. Hakuna Mungu wa wazungu, tuna Mungu wa dunia yote aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye anafikisha ujumbe kwa watu wake wote. Misri ilikuwa ilifikiwa na ujumbe wa Injili yamkini kabla zamani sana, kabla ya mataifa mengine. Ethiopia kama kawaida na nchi zingine za Afrika hapo kaskazini zilifikiwa. Mataifa yalikuwa yanazunguka Israeli, Syria na nini yalifikiwa. So injili kaendelea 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 mpaka mataifa mengine. Kwa kwamba wewe umekwepo gizani kwa miaka fulani, vizazi vyako hapo katikati, then watu wengine wakaja kuleta habari njema. Huwezi kuanza kuchukia kwa sababu waliokuletea sio watu ambao wametokana na ukoo wako. Hiyo inaonekana ni uchungu tu. Ni uchungu tu, maana wewe umeshindwa kujenga hoja, umebaki unaanza kuleta ukabila na si vitu gani. Mungu ni wa mataifa yote, Mungu ni wa makabila yote chini ya jua. So it means lazima muamini Mkristo apate kuwa na uelewa sahihi wa imani yake ili aweze kuwajibu hawa wengine ambao yamkini wanaweza kutaka kusema kutaka kumjua huyo Mungu wao ama kubeza kwa habari ya kwamba you don't know what you worship. You can tell them that we know what we worship. And it definitely is not like a god of some only people. Kwa sisi sio Mungu wetu. No, no, no. Hallelujah. Tuko pamoja ndugu zangu. Okay. So tukasema swali ambalo tutataka kulijibu, je, kwamba Israel walicommit genocide during their wars au walikwenda katika territories na kuua watu bila kujali. So kuna kitu tunaita euphemism. Euphemism. Euphemism mnafahamu? Euphemism ni tafsida. Hallelujah. Tafsida. Alafu tuna neno lingine tunaita hyperboles. Hyperboles ni vitia chumvi. Upo wewe binti. Hyperboles ni vitia chumvi. Hallelujah. So tuna euphemism, tafsida na hyperboles. Hyperboles ni lugha ambayo ya kuexaggerate. Yaani jambo, kwa mfano nani anaongea, Paulo anasema hivi: ijapokuwa mna walimu 10,000, 10,000, mna baba mmoja katika nani? Kristo Yesu. Hakuna mtu literally anaweza kuwa na walimu 10,000. Do you hear what I'm saying? Hakuna mtu literally, yani kawaida, anaweza kuwa na walimu nini? 10,000. 10,000. So maana yake alichokifanya Paulo ni matumizi ya nini? Hyperbole. Ana exaggerate, kuweka msisitizo kwamba unaweza kuwa na walimu wengi. Kwa lugha nyingine sasa, mnaweza kuwa na walimu wengi lakini mimi ndio baba yenu katika imani. But kwa walimu 10,000, walimu tu 50, 10 tu, walimu 10 tu unakufa. Walimu 10 ni wengi sana kwenye kichwa kimoja cha mtu. Tuko pamoja. Anasema walimu 10,000. So that is an hyperbole, ni kitia chumvi. Ni matumizi ya lugha katika kufikisha ujumbe ambayo yana drive a point. Mtu anapo kwa kwenye lugha, kwenye fasihi kuna nyenzo za fasihi. Au sio bana eh? Literal tool, nini? Ninasema literature tools whatever. Kuna hizi tools, nyenzo katika fasihi ambazo zinatumika ili msemaji aweze kufikisha ujumbe katika uzito fulani anaokusudia. Haleluya. Kwa hiyo kama maandiko ni maandiko pia ni kipande cha fasihi ama ni kazi ya fasihi. It's a literary, it's a what? A literature, eh? It's a work of literature ama it's a piece of literature. Maana yake ni kwamba kanuni za fasihi pia zimetumika katika scriptures. Nyenzo za fasihi zimetumika katika matumizi fulani ya lugha yametumika katika fasihi, katika Biblia, sorry. Yametumika katika Biblia ili ku drive a point. Haleluya. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo hizi lugha, kwa mfano tumesema tafsida na hyperboles, vitia chumvi hivi, exaggeration, zinatumika hata kwenye politics na michezo. Kwa mfano kwenye vita, kuhusiana na vita, Hyperboles hizi vitia chumvi ni common kweli, yani vina kuwepo vikitumika sana na vinatumika kama rhetorical device, nyenzo ambayo ukisikia unapata majibu katika matamshi yale. So yale maneno maana yake wewe hauyachukui kama yalivyo, lakini ni nyenzo hiyo ambayo inatumia tunaweza kusema kwamba emotionally charged overstatement, yani kauli fulani ambayo inazidishwa kihisia kuonyesha, kushawishi wasikilizaji kuhusiana na pointi fulani. Kwa mfano jamaa anasema kwenye michezo, anasema yani Simba wamegaragazwa chakali. Yani wamepigwa vibaya mno, wamelegea wakachoka kabisa, wameisha. Sasa mtu anasema tumewapiga wameisha. Ukichukua literal kwamba Simba tumewapiga wameisha, manake utakuwa unamaanisha yani hakuna mtu tena amesalia pale. Wamepigwa wale jamaa wamekufa na hakuna aliyebaki. Lakini hiyo ni hyperbole kuonyesha kwamba ushindi ulikuwa mnono sana. Tuko pamoja eh? Ushindi ulikuwa nini? Mnono sana. Wanasema Yanga tumewalaza, si lugha zinatumika za kila namna huko kwenye mipira ambazo ni kudrive, ni emotionally charged overstatement. Yani mtu anazidisha, lengo ni kuweza kupitisha, kushawishi kwa nguvu point yake fulani kwa wasikilizaji wake. Do you understand what I'm saying? Ndivyo ilivyo hata katika vita. Anasema hello, Vietnam kule ama labda Ukraine, Urusi inapokea kichapo cha mbwa mwizi sijui au cha nini, inapokea kichapo kweli kweli. Yaani jamaa wameisha kabisa. Lakini literally ukienda utakuta majeshi bado yapo. Sio kama wameisha kama wamevutika kabisa. Ni nini? Ni hyperbole. Ni umeona? Kwa hiyo maana yake katika matumizi ya lugha mfano tunaposema hizo hyperbole za vitia uchumi, maana yake kuna inflation of numbers. Numbers zinaweza zikazidishwa. Yani numbers zikafanyaje? Zikazidishwa. Mfano unakumbuka wakati ule Daudi amempiga Goliati na anasema Daudi anasema Sauli ameua maelfu, Daudi makumi elfu. Wanataka kumsifia jamani, walimletea shida, sifa mbaya. Wanamsifia Daudi wakamletea shida, akaanza kuwindwa na mfalme. Wewe bosi yupo, unamsifia mtendakazi wake zaidi ya bosi, kwamba yani jamaa Sauli akaanza, alikuwa anampenda, alimkubali kweli Daudi, lakini baada ya kusikia kina mama si ndio machawa wale wanamsifia sana Daudi, yule akaona watampa na mfalme na ufalme hao. Ikaanza kuwa shida kwa nini? Kwa Daudi. So walikuwa na exaggerate juu ya ushindi wa Daudi kuonyesha pointi fulani, kudrive point fulani. Wakati mwingine pia misemo hii inaweza ikawa inaongelea speed ya ushindi, speed of victory. Kwa maana yani ndani ya sekunde chache. Ndani ya, yani nakwambiaje, ndani ya sekunde chache wale jamaa tuliwamaliza kabisa. Lakini kimsingi inaweza sio sekunde. Yani sio sekunde literally. Ila anaonyesha tu kwamba kwa haraka ushindi ulipatikana. Umeona? Sasa yani kwa muda sasa ni sasa nina jamaa yangu mmoja akiripoti kuhusiana na kazi mahali, inabidi umsikilize kwa umakini sana. Kwa sababu usipokuwa makini unaweza kusema huo mkoa wote umeisha. Akamwambia mkuu, yani huku la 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 la, yani nakwambia injili imepata, yani watu walivyokuwa wanasikiza kupokea, yani anavyoiongea yule bwana. Akileta mrejesho wa huduma, unaweza ukaona tayari mna watu 3,000 kwenye huo mji. Mna watu 3,000 kwenye huo mji. Yani anaonyesha ni kama vile walivyokuwa wanasema kuhusu Samaria. Samaria yote imesikia nini? Injili. Samaria yote. Hivi kweli ni yote Samaria? Kwamba watu wote, sema Samaria yote imepokea injili. Ile ni inflation, ni kuzidishwa tu kwa ni hyperbole kuonyesha kwamba watu wengi wamepokea. Haiko na maana ya Samaria nzima, ni kila nafsi ilipokea Kristo. Bado walikuwepo wasioamini. Nasema mji wote umepokea injili. Ina maana ya kila mtu. Mji wote ni hyperbole. Kwa mtu anatakiwa kuelewa kwamba hiyo ni lugha ya picha ku drive a point kwamba kwa sehemu kubwa, yani maana yake injili imeshinda sana kuliko ile sehemu ambayo haijafanyaje, haijapokea. Haleluya. Kwa hiyo inaweza kuwa ni inflation of numbers, kukuzwa kwa namba, Mtu akaweka namba kubwa au mwingine akaweka ikawa inaonyesha ushindi wa nini, speed ya ushindi kwamba ni kwa haraka sana ambao umekuwa. Wakati mwingine kuongelea ukali wa vita, ile severity of battle, Severity of battle, ukali wa vita. Kwa mtu anaweza kaongea sentensi fulani kuonyesha kwamba vita ni kali kweli kweli, akakuza kwa maneno, akakuza, lakini lengo lake anataka wewe uone ukali wa vita. So these literary tools, hizi nyenzo za kifasihi zilitumika pia katika rekodi ambazo za vita zilizoandikwa kwenye maandiko ya Agano la Kale, kwenye rekodi za nini? Za vita zilizoandikwa katika maandiko ya Agano la Kale. Hebu ngoja tuangalie some katika kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 27. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 27. Kutoka 23 mstari wa 27. Anasema, nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hawa adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Tuko pamoja eh? KJV inasema hivi, I will send my fear before thee and will destroy all the people to whom thou shalt come. Destroy all the people. Kiswahili kinasema nini? Nitafanyaje? Nitawafadhaisha watu wote utakaofikia. Wenyewe angalau wamelainisha, nitawafadhaisha. KJV inasema I and will destroy all the people to whom thou shalt come. All the people. And I will make all thine enemies turn their backs unto thee. And then Yoshua 2:9. Yoshua 2:9. Kitabu cha Yoshua sura ya 2 mstari wa 9. Yoshua sura ya 2 mstari wa 9. Anasema, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Tuko pamoja eh? 10. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliyowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Unaona sentence? Mliowaangamiza kabisa. Kwenye KJV inasema whom ye utterly destroyed. Utterly. Neno utterly kwenye Kiingereza utterly destroyed. Ni exaggeration ya kiwango cha juu. Yaani maana yake utterly destroyed umeangamiza kabisa. Kwa kwenye Kiswahili hapa anasema mliowaangamiza kabisa. Sasa ina maana gani anaposema mlioangamiza kabisa? Neno hili lina maana tu ya to subdue, kutiisha. Sio literally kufanya hakuna kilicho hai kabisa. Ni kuwaweka tu watu under subjection, umewatiisha. Maanake now you are in control, hawana nguvu tena za kuweza kujitetea, za kuinuka juu yenu. Utterly destroy. Sasa hili neno likichukuliwa kama lilivyo bila kuelewa kwamba ni hyperbole. Ni hyperbole, ni kitia chumvi, ni exaggeration, inaweza kuonekana kana kwamba jamaa walienda wakachinja na kuua kila kitu na ikawa hakuna kinachoishi kabisa. Lakini haya mataifa yalibaki kwenye existence muda mwingi baada ya statement hiyo au kauli yake, mpaka leo ya mataifa yapo. Kwa maana yake inaonyesha kwamba matumizi ya maneno hayo hapo yalikuwa tu yenye kuelezea, ni descriptive tu, kuelezea aina ya ushindi, namna walivyoshinda, namna ambavyo walitiisha. Not necessarily kwamba waliangamiza kabisa. Haleluya. Yoshua 11:20. Yoshua 11:20 anasema hivi: kwa kuwa lilikuwa ni la Bwana kuifanya mioyo yao kuwa migumu, hata wakatoka kupigana na Israeli ili apate kuwaangamiza kabisa.
Wasihurumiwe, lakini apate kuangamiza kama vile Bwana alivyomwamuru Musa. Umeona eh? Anasema 21. Wakati huo Yoshua akaenda na kuwakatilia mbali hao Waanaki watoke nchi ya vilima kutoka Hebroni na kutoka Debiri. Waanaki watoke nchi ya vilima kutoka Hebroni na kutoka Debiri na kutoka Anabu na kutoka katika nchi yote ya vilima vilima ya Yuda na kutoka katika nchi yote ya vilima vilima ya Israeli. Yoshua akawaangamiza kabisa na miji yao. Haleluya. Anasema hawakusalia, sentensi inayofuata. Hawakusalia 22. Hawakusalia Waanaki hata mmoja katika nchi ya wana Israeli, isipokuwa katika Gaza na katika Gati na katika Ashdodi walisalia. Aha. Kwa hiyo pamoja na hiyo sentensi kwamba kuangamiza kabisa, ukatilia mbali, still kulikuwa na nini? Na masalio. Walikuwepo. Umeona eh? Anasema there were some of Anakims left in the land for the children of Israel, of the children of Israel. Only in Gaza, in Gath and Ashdod there remained. Kwa ukiangalia hapa utaona palikuwa na mabaki ya watu katika nchi. Samueli wa kwanza 15:8. Samueli wa kwanza 15:8. Samueli wa kwanza 15:8. Anasema 15:8 anasema akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai. Haleluya. Tuko pamoja eh? Akamkamata nani? Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwendea Agagi, wakamwacha Agagi hai. Na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilichochema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Tuko pamoja hapo? Kwa ina maana ya kwamba hii phrase kuangamiza kabisa, utterly destroy, haina maana ya kucommit genocide. Ina maana maanake ni lugha ya vita, ni war term, ni terminology ya vita kuelezea namna ambavyo waliwatiisha wapinzani wao. Kuelezea namna walivyowatiisha wapinzani wao. Kwa sababu kulikuwa na watu katika hayo maeneo baadaye walionekana watu kuwepo, au vizazi au makabila hayo ya watu yaliendelea kuwepo baadaye na hata hivi leo. Kwa hiyo hiyo concept inatakiwa kueleweka vizuri. Drive, nani hiyo concept ya utterly destroy, kuangamiza kabisa. Haleluya. Lakini kuna neno lingine au dhana nyingine ambayo unapaswa kuiangalia ni hebu tuangalie tuangalie ambayo ni ku drive out, au tuangalie tusome kwanza kwenye kitabu cha Kutoka 23, 28 na 29. Nafikiri tuligusa kidogo pale, alafu turudi tena Kutoka 23, 28 na 29 na 30. Kutoka 23, 23, 28, 29 na 30. Anasema kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kufikisha kwenye Mwamori. Ukumbuke hayo makabila yanatakiwa yapo kichwani ili uone baadaye inavyokuwa. Sasa Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Tuko pamoja? Nitawakatilia nini? Mbali. Mstari wa ngapi tunasoma huo? Wa 23, si ndio eh? Twende wa 28 sasa. 28 anasema, nami nitapeleka mavu mbele yako watakaomfukuza Mhivi na Mkanani na Mhiti watoke mbele yako. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiyo ukiwa, na wanyama wa bara wakaongezeka kusumbua. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako, hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Filisti, tena tangu jangwani hata mto, etc etc. So kuna concept ya kudrive out hapa. Asa nitawafukuza, drive out. Kisoma kwenye KJV anasema by little and little I will drive them out from before thee. Little by little I will drive them out before thee. Hallelujah. Neno mavu pale, hornets means wasp, ni kimsingi literally inaongelea kitu ambacho kinaogopesha, kinaogopesha watu. Mavu is something that scare people away. So ukiangalia mstari wa 30 anasema kwamba Kidogo kidogo. Maanake haikuwa kuchukua maeneo au kuchukua nchi ghafla kwa kumaliza watu na kuona, no, ilikuwa gradual gradual process, kidogo kidogo, mchakato. Kwa hiyo inaonyesha infiltration, mnaingia katikati ya watu kidogo kidogo, mnaanza kuchukua nafasi ya nini, ya utawala juu ya eneo. Maana yake mnabadilisha taratibu za nyinyi, ndio mnakuwa wenye nguvu katika mambo ya ibada na nini, katika mambo ya vitu. So it is not to kill people, genocide, yani kumaliza kama mauaji ya kimbali wasiwepo, no. It is infiltration. Ni infiltration. It is not an instantaneous taking over of the land, sio kwa mara moja kuchukua ardhi ya watu na kufanya wasiwepo kabisa wapotee, but a gradual process. Hesabu 21:32, kitabu cha Hesabu 21:32, Hesabu 21:32, Hesabu 21:32, 21:32 anasema, kisha Musa akapeleka watu ili kuipeleleza Yazeri. Tuko pamoja eh? Nao wakaitwaa miji yake, wakawafukuza Waamori waliokuwamo. So Israel dwelt in the land of Amorites, wakakaa katika nchi hiyo ya Waamori. Alafu Kumbukumbu la Torati 9:1, Kumbukumbu la Torati 9:1, Kumbukumbu la Torati 9:1 anasema, sikiza e Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni. Hivyo hata mbinguni unaielewaje? Si hyperbole eh? Maana yake ni kuta ndefu. Sema hata mbinguni. Hiyo ni exaggeration. Of course neno mbinguni halimaanishi mbinguni spiritual realm, maana yake katika anga. Neno mbinguni kwa inatumika pia for ile expanse ambayo iko katikati ya hapa juu. So sema hata mbinguni maana yake ni kama skyscraper, majengo marefu yanayoenda hewani. Anasema wale miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni. Anasema watu wakubwa warefu, wana wa Anaki, wajuao waliokuwa wakisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Basi jua siku ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao, atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako, ndivyo utakavyowafukuza. Kwa hiyo hizi ni lugha za kusubdue na kuwapoteza upesi kama alivyokuambia Bwana. Tuko pamoja. Sasa so shalt thou drive them out and destroy them quickly, as the Lord has said unto thee. Kumbukumbu la Torati 11:23, 11:23 anasema ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi. Drive all these nations from before you, and ye shall possess greater nations and mightier than yourselves. Kumbukumbu la Torati 18:14, 18:14 utaona the same things being restated. 18:14 anasema kwamba maana mataifa haya utakaowamiliki uwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo. Okay. Kumbukumbu la Torati 19:1 asa Bwana Mungu wako atakapokatilia mbali, hiyo katilia hiyo ni unatakiwa uipate katika lugha iliyotumika. Asa mbali hayo mataifa yenye nchi, anasema mataifa yenye nchi akupayo Bwana Mungu wako, nayo ukawafuata na ukaa katika miji yao na katika nyumba zao. You see? And then kwa maana yake term hii ama maneno haya kuwafukuza au drive out linamaanisha kutake possession, kuchukua miliki. Haina maana ya wiping out of the people. Haina maana ya kuwafuta watu kwenye uso wa dunia wasiwepo, kuwaua wasionekane katika uso. No, it is taking possession, ni kuchukua miliki. Maana yake ni expulsion na sio annihilation. It is an expulsion, expulsion. E X P U L S S I O N, E X P U L S I O N, na sio annihilation. To annihilate maana yake ni kwamba unaua, unafisha kitu kisiwepo. Haleluya.
Lakini expulsion maana yake una take possession, unachukua miliki. Kwa maana yake wana wa Israeli walikuwa kwa msaada wa Bwana wanachukua miliki. Wanatawala katika ile nchi. Maana yake wale watu wanakuwa subdued. Wale watu kama ile neno kuangamiza kabisa, wanakuwa subdued, wanatiishwa chini yao. Wanakuwa hawana nguvu katika mambo ya maamuzi, wanakuwa hawana nguvu katika masuala ya worship, wanakuwa hawana, maana yake wamekuwa subdued. Maana yake influence ya taifa la Israeli ya wana wa Israeli inakuwa kubwa juu yao. Wanakuwa overwhelmed na influence ya ufalme wa Yahweh. Hallelujah. Tuko pamoja eh? So you can see. Of course hii neno driving out maana yake tumesema hivyo. Of course ilitumika pia kwenye Mwanzo 3:24, anasema akamfukuza huyo mtu. He drove out that man. So ukiangalia hapa mtu alifukuzwa kwenye bustani ya Eden kwenye Mwanzo ngapi? 3:24. Mwanzo 3:24 anasema basi akamfukuza huyo mtu, drove out. Na Mwanzo 4:14 anazungumziwa sasa hapa bwana nani tena? Bwana Kaini, Mwanzo 4 ngapi tumesema? Mwanzo 4:14 ambapo tunasoma anasema kwamba tazama umenifukuza leo katika uso wa ardhi. You have driven me out, driven out katika uso wa ardhi. Kwa maana yake ni exile kutoka katika nchi, ni kwenda uhamishoni kutoka katika nchi. Maana yake ni gradual, inatokea taratibu taratibu through infiltration. Watu wanafanya sasa, na kuna aina makabila ambayo watu walivyokuwa wanaingia kwenye mji wao wanasogea kwenda vijijini, yani wanaacha pale mjini. Kuna aina ya makabila kama hayo ambapo kwa mfano Mbeya mjini sio mji wa Wanyakyusa. Mbeya mjini ni mji wa Wasafwa. Tuko pamoja. Wanyakyusa miji yao ni huku Rungwe, huku Tukuyu. So walivyokuwa wanazidi kusogea huku, wale ndugu japokuwa pale ndio mahali pao, wapo, sio kwamba wameisha kabisa, wapo pale mjini na wana shughuli zao pale, lakini nakuta wale wengi wanazidi kusogea pembezoni kutoka kwenye mji, wanazidi kusogea pembezoni, wale wanaendelea na shughuli zao za kawaida za kilimo na vitu gani na vitu gani. Tuko pamoja. Vivyo hivyo kwa mfano ukienda katika kwa makabila kama makabila ya Wabarbegi hapo mikoa ya Manyara pale. So watu makabila wanavyokuja mjini wao wanazidi kusogea nini pembeni mwa mji kuendeleza mambo yao ya ufugaji na nini. So maana yake hawa watu wanachukua nchi, wana take possession of the land by infiltration. Kidogo kidogo wanawapush wale wenyeji kwenda nje and then wana take over territories. Hallelujah. Kwa jamii nyingi of course, sasa mara nyingi jamii za wafugaji na wakulima hawapendi kwanza, kwa sababu hawapendi kuchanganyikana na makabila mengine ambayo yana ustaarabu mwingine, yana activities zingine za maisha na kuondoa mgogoro. Kwa watu wanavyozidi kuingia pale, wao wanafanyaje? Wanaenda ndani ndani zaidi, wanaenda mbali, wanatoka katika mji wanakwenda porini zaidi kuendeleza shughuli zao. So ni expulsion na sio annihilation. Do you understand that? Kitabu cha Walawi sura ya 18 mstari wa 24. Walawi sura ya 18 mstari wa 24. Kitabu cha Walawi sura ya 18 mstari wa 24. Walawi sura ya 18 mstari wa 24 anasema, msijitie unajisi katika mambo hayo yote hayo hata mojawapo, kwa maana hizo taifa nitakazotoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo haya yote. Kwa maana yake ni kwamba hawa watu walikuwa wanaishi katikati yao. Kwa maana yake unaweza ukatiwa unajisi kwa sababu unaweza ukaanza kutaka kuiga mambo ambayo, maana yake msiwe influenced na wao. Maana yake take over, possess, muwe na influences, yani wao wale ndio wanatakiwa kupata nini? Kuwa affected au kuathiriwa na utamaduni wenu na sio ninyi kuathiriwa na utamaduni wao. Haleluya. Na Kumbukumbu la Torati 4:38 anazungumzia pia kwa habari ya kuyafukuza mataifa makubwa kuliko wao. So hili neno halimaanishi kuwa watu kuwafukuza mbele yenu, kuwaondoa mbele, halimaanishi kuwa watu, but to cast out or to send out. Ina deal more na nchi au unasema systematic expansion. Ina deal na nchi kuchukua miliki wale, kwa ile kunakuwa na systematic. Sasa kidogo kidogo nitawafukuzia mbali. Hallelujah. So hili neno ni la kitamaduni, ni cultural na ni theological. Ni neno la kitamaduni na ni neno la kitheolojia ambalo linahusisha ibada zaidi kuliko material substance. Kwa maana yake kuwafukuzia mbali linahusisha, ni neno la kitamaduni na la kitheolojia kuongelea worship. Maana yake wale watu Maana yake ninyi mtashinda, mtakuwa na influence, mtashinda katika mambo ya ibada, mtakuwa na nguvu katika mambo ya ibada kuliko wao. So it is more of worship than material substance. Sio sana katika umiliki wa mali. Sio sana katika umiliki wa mali. Kwa kutake possession pale, kuchukua umiliki sio hasa katika habari ya umiliki wa mali. Sasa mtawamiliki na kutawala. Ukumbuke ni wale wako kwenye ibada za miungu. So umiliki na utawala sio kuwatawala kwamba hao watu mwatumikishe vibaya, sivyo sawa sawa. Umiliki ambao Mungu anazungumza kwa wana Israeli ni kutiisha yale mamiungu na Mungu wao Yahwe kuabudiwa katika nchi yote. So maana yake ni kwamba wanafifisha utamaduni wa mataifa yaliyokuwepo pale ya ibada ya sanamu na kufanya ibada ya Yahwe itawale. So it is not annihilation, it is not murder kwamba mkaue na kuteketeza. So of course they went, walienda aboard ambapo wakaanza kuchukua silaha na kuanza kuua na kuchinja. Imaanishi Mungu ndiye alikusudia iwe namna hiyo. No, the plan of God, it is by service. So wao kutokuelewa kwao kumfanyi Mungu kuwa muovu na mwenye uharibifu na mwenye kuwa na kuchinja na kuharibu. No, no, no. Hallelujah. Tumeelewana jamani? Kwa leo maana yake linaweza likaongelewa kama neno la kama kuwaondoa watu taratibu kwenye eneo kwa lugha za leo. The language is more of dispossessing people of the land. Kwa maana yake vita vyote katika Israeli vinapaswa kueleweka katika dunia yao na katika njia yao. Usivichukue vita vinavyorekodiwa katika maandiko vilete katika ulimwengu wa leo. No, hapana. Haitakuwa sawa sawa. Vita vilivyorekodiwa katika maandiko vieleweke katika ulimwengu wao kwa utamaduni waliokuwa nao, sio katika jinsi yetu leo. Ieleweke katika njia zao. Haleluya. Na nyingi zilikuwa ni vita za miungu. Wanapigana ni mambo ya worship, ni kwamba sisi tunataka Mungu, hao wanaabudu miungu, sisi tunaabudu miungu. Kwa ndio ikawa kama Mungu mwenye nguvu ndio anatawala. Kwa hiyo ninyi mkipigwa maana yake miungu yenu imepigwa. Mkipigwa maana yake miungu yenu imepigwa, imeshindwa mbele zenu. Wewe kasome hata ile namna ambayo jamaa walichukua sanduku lile la agano, wakalishusha kupeleka, wakaenda kuliweka mbele ya Mungu wao kwenye hekalu, na mambo yalikuwa yanatokea. Kwa sababu ilikuwa kusizi sanduku la agano, maana yake ni kama wao wanaonyesha wameshinda dhidi ya Mungu wa nini? Wa Israeli. Na wanaenda kutoa ibada na sadaka. Yaani vita vyao vilihusisha ibada na utoaji wa sadaka kwa miungu. So wanaenda kuabudu, hawaendi vitani bila kuwa wamesema na miungu yao na wamefanya sadaka na nini, na kuona pia manabii wao wamehusishwa, wachawi na wanajimu wamesema kwamba mnaenda kushinda hii vita au mkafanya hivi, na kupewa mbinu za kivita zinatolewa na makuhani na manabii wa miungu kwamba bwana nyie mtashuka kwa hivi, mtawazunguka kwa hivi. Kwa hiyo vitu vilikuwa vinakuwa planned kutoka kwenye madhabahu, kwenye altars. Strategies na vitu gani? Sio tu katika habari ya kuwa na uwezo katika vita. They believed so much in you. So it was about worship, more about worship kuliko substance and material possession. Tuko pamoja ndugu zangu? Sema sana kwa wakati wa Samueli unaona wanasema wakawa kuna msemo wanasema Ichabod, utukufu wa Bwana umeondolewa. Sanduku la agano lile kutokuwepo kwa lile, ikawa inaonekana hakuna Mungu tena katika Israeli. Imagine. So maana yake ni kama vile wamefadhaishwa mbele ya miungu ya mataifa. Kwa utaona hizo sentence kwamba tumefadhaishwa mbele ya miungu ya mataifa. Kwa lugha nyingine, it is more about worship in the land than anything else. Mungu wetu. Kwa watu watajisikia fahari wanaposhinda vita juu ya miungu au Mungu wao. You can see that. So ufalme wa Mungu ni nini? Tumeona kwamba violence, vurugu na vita na fujo ni matokeo ya dhambi na uovu duniani, ambapo ina maana ya kwamba Mungu sio mwanzilishi wa nini? Wa vita. God is not the author of wars. Kwa lugha, kwa sababu tumeona kwamba hivi vitu vyote, fujo na vita, ni matokeo ya dhambi na uovu, ni man made, ni katika ukengeufu wa mwanadamu. So unaweza kujiuliza swali la msingi hapa, nini kilitokea wakati ambapo Yesu alifanyika mwanadamu? What happened when Jesus came as a man? Yesu alipokuja kama mwanadamu, nini kilitokea? Something to consider. Ili tujifunze kuhusiana na ufalme wa Mungu pia katika So tumeangazia ufalme wa Mungu kutoka katika maandiko ya Musa kule na jinsi ambavyo Musa aliweka pattern na kuset guidelines kwa ajili ya kumchagua mfalme katika Israel. So we can also see, tuangalie pia kwamba Yesu alipofanyika mwili, nini kilitokea? Yohana 18:36. Yesu anaelezeaje ufalme wa Mungu? Yohana 18:36. Yohana 18:36. Yohana 18:36. Anasema, Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Are you getting it? Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. So this sentence is very clear and explicit. Yesu anasema kama ingekuwa ni wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangefanyaje? Wangenipigania. Kwa modality ya ufalme wa ulimwengu huu ni nini? Kupigana, violence, wars. Unakamata mamlaka, unachukua enzi na mamlaka kwa nguvu, kwa kusuppress na vita na fujo na violence, kwa kuwalazimisha watu kwa silaha, kwa kuwashinda, unawasuppress kwa vita. Sasa no, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Maana yake God's kingdom is not how human kingdoms operate. Sio falme za dunia zinavyofanya na kuongeza territories zao, maeneo yao na mipaka yao kwa njia ya fujo na vita. No. It's not like that. Kwa anaeleza utofauti wa ufalme wake kutoka katika ufalme wa dunia hii ambapo wanajeshi wanapigana. Anasema kama ufalme wake kwa dunia hii, basi wanajeshi wake au watumishi wake wangepigana kwa ajili yake. Matendo ya Mitume 1:6. Matendo ya Mitume 1:6. Matendo ya Mitume 1:6. Anasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unawarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Umeona? So usual, of course, mtazamo wao wa kawaida katika ufahamu wao wakiwa ni Wayahudi ulikuwa wa Kiyahudi kabisa, kwamba mfalme kimsingi atachokifanya atatumia violence, atatumia njia za vita kuweza kuenforce ama kurejeza ufalme wao. Hawa watu wana Israeli au Wayahudi walikuwa sasa suppressed na taifa la Kirumi linatawala juu yao. Kwa mtazamo wao kuhusu ufalme ni kwamba mfalme atachukua na jeshi na ataemploy violence, atatumia vita kuweza kuenforce na kurestore, kurejeza ufalme kwa Israeli. Sasa Yesu anaitwa mfalme, lakini ufalme wake sasa sio wa namna hiyo. Yesu hakuwahi kuraise wala kutrain jeshi kwa ajili ya vita. Hakuwahi kuwafundisha judo, kung fu, namna ya kukarusha mapanga, kukwepa, formation za vita, mbinu, strategies. No. The man was just preaching and teaching. Imagine. Hapo anasema ni mfalme wa Israel. But he was there preaching and teaching. Anahubiri na kufundisha. Mathayo 2:1 anasema amezaliwa mfalme wapi? Wanasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Yahudi katika siku za Herode, anasema tazama walikuja nini? Mamajusi kutoka mashariki wakija Yerusalemu wakisema nini? Anasema yuko wapi mfalme wa Yahudi aliyezaliwa? Maana tumeiona nyota yake wapi? Mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Mathayo 2:1-2. Yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Kwa Yesu anaitwa mfalme, lakini je, ufalme wake ni upi? Ni ile mode ya Melkizedek, mfalme wa amani, not by coercion, not by violence, not by war, not by fightings. Si fujo, sio mabavu, sio kwa mapigano, sio kwa kulazimisha watu. No, no, no. Kwa hawa mamajusi, watu wenye hekima, wise men hawa, wanamuongelea Yesu kama mfalme wa Wayahudi. Na Mathayo 21:1, Mathayo 21:1 pia ina hiyo narration, ina narration hapa, ina maelezo na masimulizi kuhusiana na Yesu kama mfalme. Mathayo 21 mstari wa kwanza anasema maneno haya: hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Betfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile ninachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili timie neno lile neno nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole na amepanda punda na mwanapunda mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Hallelujah. So behold, thy king cometh unto thee, meek, mpole, and sitting upon an ass, and a colt the foal of an ass. Na mwanapunda mtoto wa punda. So nabii alitabiri kuhusiana na kuja kwake kama mfalme. Marko 15:2, Marko 15:2, kitabu cha Marko sura 15 mstari wa 2. Marko 15 mstari wa 2. Marko 15 mstari wa 2 anasema, Pilato akamuuliza, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Akajibu akamwambia, wewe wasema. Nao wakuu wa makuhani walikuwa wakimshtaki mambo mengi. Pilato akamuuliza tena akisema, ujibu neno. Tazama ni mambo mangapi wanakushtaki. Wala Yesu hakujibu neno, hata Pilato akastaajabu. Mstari wa 12 anasema, mstari wa 9 anasema, Pilato akajibu akisema, je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Haleluya. Mstari wa 12 anasema, Pilato akajibu tena akamwambia, basi nimtendeje huyu mnayemnena kuwa ni mfalme wa Wayahudi? You see? Nimneneje? Mstari wa 18, Mstari wa 18 anasema, wakaanza kumsalimu, salamu mfalme wa Wayahudi. Salamu mfalme wa Wayahudi. 26. 26 palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, mfalme wa Wayahudi. Alafu 32 wakawa na mdhihaki wakisema, Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani tupate kuona na kuamini. Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfyolea. So anaelezewa na kudhihakiwa kwa title ya mfalme wa nini? Wa Wayahudi. Kwa sababu mfalme katika dunia yao alijulikana kuwa anayepigana vita na kushinda juu ya maeneo ama falme. Kwa hiyo mfalme wa Wayahudi wanamwona mtu mwenyewe dhaifu, mnyonge tu, hana hata jeshi, alafu anajiita mfalme. So wanadhihaki kwa sababu hawakujua ufalme wake. So Jesus coming as a king of Jews, ama Yesu kuja kama mfalme, iliwapa impression hiyo kwamba atatumia jeshi, atatumia violence, vita, kama ilivyo kawaida ya mafalme ya falme za Kirumi, falme za Giriki zilizotangulia ilikuwa kwa vita. So anategemea na yeye atatumia fujo au violence kuweza kurejeza ufalme wa Israeli kwao by violence. Hallelujah. Tuko pamoja eh? Lakini tumeona kwenye kitabu cha Yohana sura ya 18 mstari wa 33, Yohana 18:33, tutasoma 34, 35 na 36 tena. Yohana 18:33. Hallelujah. Basi Pilato akaingia tena ndani ya Praetorio, akamwita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akamjibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine walikuambia habari zangu? Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi, lakini ufalme wangu sio wa hapa. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema. Hivi mtu anakujibu unamuuliza tena, wewe mfalme basi? Anasema, kwa kuwa mimi ni mfalme, mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili nishuhudie kweli. Kila aliye na wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Pilato akamwambia, kweli ni nini? Kwa Pilato anaanza kuuliza mafundisho. Yesu ameshaanza kumpiga injili. Anasema mimi nimekuja kwa ajili ya haya ili nishuhudie ile nini? Kweli. Unaona? Pilato anabidi kuuliza, kweli ni nini? Hallelujah. So it means Jesus preached even the gospel to Pilate. Anasema ni mfalme lakini ufalme wake sio ulimwengu huu. Angalia jibu la Yesu kwao. Matendo 1:8, Matendo 1:8, Matendo 1:8. Jibu la Yesu tumeliona kwa Pilato na jibu la Yesu pia kwa wanafunzi waliposema kwamba je, ni wakati huu ambapo unawarejeshea Israeli ufalme? 1:8 anasema lakini mtapokea nguvu. Maana yake contrary na hicho wanachowaza. Anasema lakini mtapokea nini? Nguvu, akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. So it means ufalme wake ni by what? Being witness. Preaching from where? Jerusalem, Judea, Samaria, even to the end of the earth. Mpaka mwisho wa nchi.
Kwa anawacorrect mtazamo wao, anawaambia kwamba mpango na kusudi la Mungu duniani utafikiwa tu kwa Roho wa Mungu. Mtapokea nguvu akishawajilia Roho Mtakatifu. So it means mpango wa Mungu unatimia tu by the Spirit of, kwa Roho wa Mungu. Neno hili mashahidi, mtakuwa mashahidi, maana yake ni kwamba mnaofanya matangazo au mnaofanya kuhubiri, announcement, mtatangaza kile ambacho kimeshatimizwa, mtatangaza kile ambacho nimekitimiza. Ninyi mtakuwa mashahidi, mtakuwa watangazaji wa kile ambacho tayari kimefanyika. Ndio maana ya ushahidi, mashahidi, mtakuwa mashahidi wangu hata mishoni. Kwa maana yake wataenda kutangaza, ni preachers. Luka 24:19 inaeleza pia mtazamo waliokuwa nao. Luka 24:19. Luka 24:19. Twende tuangazie pale. 24:19 anasema akawauliza hapa, sasa tuanze 18 au tuanze 15 13. Anasema natazama siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja. Hii ni baada ya Yesu kuwa amesulubiwa na amekufa na amemzika. Jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia, akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotokea humo siku hizi? Akauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Sisi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Kwa tumaini lao ni mfalme anawakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadhaa ya kadha wa kwetu walitushtusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Hey, do you understand what happened? So mstari wa 24 anasema, na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hakumuona. 25 ndio anasema, akawaambia, enyi msiofahamu wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yote yalimhusu yeye mwenyewe. So it means dunia yote, the whole earth itakuwa katika possession, umiliki kupitia dhabihu ya Kristo, kupitia kufa kwake, kuzikwa na kufufuka. Kwa maana yake ufalme wake unapatikana kwa sacrifice. Ufalme wake ulikuwa unapatikana kwa yeye kujitoa, kwa kufa, kuzikwa na kufufuka. Kwa maana yake alibadilisha mtazamo wao juu ya ufalme, na kuwaonyesha kile ambacho kinapatikana kwa mauti yake na kufufuka kwake. Wao mtazamo wao ulikuwa ni kwamba ufalme wa Mungu utapatikana kwa weapons of war, kwa nini? Kwa nyenzo za vita, kwa silaha za vita. Wao walijua ni kwa silaha za vita. Masihi huyu atakuwa muongozaji, atatolea majeshi yetu, atatupigia vita vyetu. They understood that. Na Yesu anaonyesha no, it is by death. Kristo atateswa na kisha kuingia katika utukufu wake. Kuingia katika utukufu wake maana kuingia katika ufalme wake. So it means anawaonyesha kwamba no, it is not that way, bali ni katika sacrifice, ni katika utumishi. Anasema sikuja kutumikiwa bali kutumikia. Mwanadamu alikuja atoe uhai wake kwa ajili ya fidia ya wengi. Alikuja kutumikia, na utumishi wake tumeuona katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Kwa ana change mindset yao kutoka katika concept na dhana ya kuchukua kwa vita na fujo na kwa silaha, na kuonyesha ni kwamba ni by service. Hallelujah. Wakorinto wa pili, you can see mitume nao wanaandika nyaraka wakionyesha wakiwa wako bado wanahusika wakiongelea vita vya waamini, lakini anaonyesha kama vita vyao sio physical. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Sura ya 10 mstari wa 3. Sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4 na wa 5. Anasema maana ingawa anasema mstari wa 3, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Kwa anaonyesha narrative tofauti ya vita katika ufalme wa Mungu na zile falme na mambo yalikuwa yanaendelea katika ulimwengu wa watu wale wa zamani.
Anasema ya kwamba maana silaha za vita vyetu si za mwili bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara fikra, kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Haleluya. Tuko pamoja eh? Waefeso 6:11 mpaka 18. Waefeso 6:11 mpaka 18. Anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani, na kufungiwa kweli viunoni na kuvaa diria ya kifuani, na kufungiwa miguu ya utayari tuupatao kwa injili ya nini? Injili ya nini? Ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya moto ya yule mwovu. Tena pokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Haleluya. So vita ni nini sasa? Maana vita itakuwa ni kuhubiri injili na maombi. Ndio maana unaona hapo anasema utayari upatikanao kwa injili ya amani. So the preaching of the gospel, afa anasema kwa sala zote na maombi and prayer. So this is the war. Hii ndio vita ambayo Mungu amekusudia by service. Huduma ni nini? Kuhubiri injili. Huduma ni nini? Ni prayer. Hallelujah. Kwa hii ndio silaha zote za Mungu, the whole armor of God ambayo lazima unapaswa kuvaa na kuzimisha mishale yote ya yule mwovu. Itakuwa ni nini? Si juu ya damu na nyama, lakini ni principalities, ni powers, ni falme na mamlaka na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa maana yake kanisa ama waamini mimi na wewe, waamini mimi na wewe, Maana yake ni kwamba tutaachieve mission hiyo kwa njia ya warfare ama vita ambavyo vinahusisha nini? Kuhubiri injili na kuomba. Sio physical violence. Sio physical violence. Sio vurugu. Ni kwa injili, utayari upatikana kwa injili, kwa injili ya amani. Tunajifunga na kwa kuomba kwa sala zote na maombi, tukikesha katika jambo hilo, tukiomba katika roho pamoja na kuombea watakatifu. So hiyo ndio jinsi ya kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu za Mungu. Na hiyo ndio jinsi ya kuwa kinyume na hila na kupingana na hila za shetani. Na hiyo ndio jinsi ya kupiga vita ambavyo sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. So what are wars? Wars are against principalities and powers. Maanake vita vyetu ni juu ya falme na mamlaka, sio juu ya binadamu wenzetu, sio juu ya kuua na kuchinja na kuharibu watu na kuwatawala. No, vita vyetu ni kutisha na kutawala falme na mamlaka na jeshi la pepo wabaya ambalo linafanya upinzani juu ya nuru ya Injili isiwazukie hawa ambao macho yao na mioyo yao imepofushwa na yule mkuu wa ulimwengu huu, ili nuru ya Injili ya Kristo isiwazukie. So upinzani juu ya Injili unatoka kwa shetani. Upinzani juu ya Injili na chochote Mungu na kanisa unatoka kwa shetani. Na vita vyetu vina uwezo katika Mungu. Silaha zetu sio za jinsi ya mwili, japokuwa tunakwenda kwa jinsi ya mwili, lakini zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa tukiteka nyara kila fikra, kumbe ni fikra. How do you do that? By the preaching of the gospel. So kanisa, mimi na wewe tunaweza kuachieve hii mission tu kwa warfare. Na warfare ni inahusu nini? Inahusisha kuhubiri Injili na sio physical violence. Hallelujah. Glory to God. Sio umeelewa? Kwa tunaweza kusummarize tukasema, tukahitimisha kwa kusema kwamba mwanzo wa vita ama origin of wars kama ambavyo tumesoma ni matokeo ya dhambi na uovu duniani. Si ndivyo eh? Na over time tunaona kwamba vita ama wars ikawa ni kitu cha kawaida katikati ya mataifa. Kawaida katikati ya mataifa. Na hii ikahusisha na taifa la Israeli. Ikawa na yenyewe ni kawaida kwao. Wanaenda vitani. Daudi amepigana vita katika siku zote za maisha yake. Sulemani tu ndio hakupigana vita. Kwa maana yake ni kwamba prominent way, ukiangalia Sulemani alikuwa mtu wa kusema maneno tu. Maana yake prominent way mtu ana take over territories, walivyokuwa namna wanafanya kuchukua territories, kuchukua maeneo, ilikuwa ni hiyo ni vita. Kwa conflict mbalimbali zilikuwa ni matokeo, migogoro mbalimbali na conflict mbalimbali ilikuwa ni matokeo kwa lugha nyingine ya dhambi za mtu.
Japokuwa sivyo Mungu alivyokusudia iwe. Sio Mungu alivyotaka iwe. Kwa idea yenyewe ya vita maana yake imetokana na tamaa ya mtu ya kumtawala mwingine, ambao sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu wa ufalme wa Mungu, idea ya Mungu ya ufalme ni nini? Service, ni huduma, ni utumishi. Sio violence. Sio violence. Kwa tunaona kwamba Mungu anaita taifa la Israel kwamba ni taifa la wafalme na makuhani, ili waweze kuhubiri ahadi yake kwa mataifa yote ya dunia. Wahubiri ahadi yake kwa mataifa yote ya dunia, waweze kuondoa sanamu au ibada ya sanamu. Lakini kwa sababu ya jinsi ambavyo nchi zilikuwa zinachukuliwa, lands zilivyokuwa zinakuwa taken katika ule wakati ambapo ilikuwa ni kupitia vita, Israel wakainterpret, wakafasiri mpango wa Mungu namna hiyo hiyo, wakati Mungu hakuanzisha vita. Haleluya. Mungu kusudi lake tumeelewa kwenye kitabu cha Kutoka 19:15-6 kwamba anataka taifa lote wawe wafalme na nini? Na makuhani. Lakini kwa sababu njia ya ufalme, njia ya wakati wao, utamaduni wa watu kuchukua nchi na ardhi na kutiisha ilikuwa ni kwa vita, Israeli wakainterpret, Israeli wakafasiri mpango wa Mungu hivyo kama mataifa mengine tofauti. Lakini Mungu hakuanzisha vita katika Israeli wala nje ya Israeli. Haleluya. Kwa hiyo somo hili linatusaidia kuelewa kwamba Mungu au ufalme wa Mungu ukoje. Inatusaidia kuona ufalme wa Mungu ukoje. Ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, ufalme wa Mungu sio fujo wala vita, bali ni haki, amani na furaha katika nani? Roho Mtakatifu. Kwa maana yake inatusaidia kuona ufalme wa Mungu ni nini, na kwamba vita ambavyo waamini wana engage leo, vita ambavyo waamini wanahusika leo, sio physical, sio vya mwili bali vya roho. Sio vya mwili bali vya roho. Na kwamba hiyo ni kwa nini? Ni kwa maombi na kuhubiri nini? Injili. It is by what? Prayer and the preaching of the gospel. So as we are praying, we are taking over territories. Tunapoomba, tunachukua maeneo. We subdue. Tunapoomba, tunapohubiri Injili, tunawatoa watu kwenye ufalme wa giza. Tunachukua territories, mitaa yetu, miji yetu na mikoa yetu kwa ajili ya Injili. Tunakuwa tumesubdue, tunakuwa tumedrive out, tunakuwa tume totally destroy. Na vita vyetu tumesema si juu ya damu na nyama, sio watu. Tunapigana, ndio maana maombi ni silaha katika ulimwengu wa roho. Ina subdue na kutiisha miungu na maroho yote ambayo yanakuwa kinyume na Injili na mpenyo wa Injili, ama kinyume na watu kuokolewa. Hallelujah. So tuna war ama tunafanya vita dhidi ya principalities, falme manake mamlaka, nguvu, sultani, katika ulimwengu huu na ule ulimwengu, jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hallelujah. Watawala katika ulimwengu huu, jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bila shaka umeelewa. Amen. So hivyo ndivyo ambavyo hivyo Mungu sio mwanzilishi wa vita. Israel wali misinterpret. It is either like that. Ni rahisi namna hiyo. Ni rahisi namna hiyo. Glory to God. Ni rahisi namna hiyo. Ni rahisi namna hiyo. Amen. Umeelewa? Mambo yamekaa sawa, sio? Basi amen. Basi kwa kufikia hapo tutakuwa tumehitimisha somo letu la nani mwanzilishi wa vita. Bila shaka umejifunza vizuri. Ni vizuri kupata nafasi na kurejea na kurudia na kurudia masomo haya ili mambo yakae sawa na uweze kuunganisha kweli hizi sawa. Namtukuza Baba kwa ajili ya kipindi hiki. Mungu akubariki sana. Amen.